Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena tunapoenda kujifunza somo lingine kwa njia ya mtandao. Somo letu leo linasema nini watoto wangu wamebeba ndani yao, au nini mtoto wangu amebeba ndani yake. Usisahau kusubscribe, pia usisahau kuweka komenti yako hapo chini ili tuendelee kujifunza pamoja. Nini mtoto wangu amebeba? Nini watoto wangu wamebeba ndani yao? Hili somo ni muhimu sana kwa kuwa litakusaidia katika kuwalea watoto wako. Litanisaidia katika kuwalea watoto wangu. Nini watoto wangu wamebeba? Nini watoto wako wamebeba ndani yao? Tukizungumzia vitu gani wamebeba, tunazungumzia viwekezo ambavyo viko ndani yao, potentials. Tunazungumzia vipawa ambavyo viko ndani yao, ambavyo vinawezesha wenyewe kuwa watofauti, ambavyo vinawezesha wenyewe kuishi hatima yao. Mtoto wako uliye naye ni mtoto wa tofauti. Watoto wako ulionao ni watoto wa tofauti, na kila mtoto ana utofauti wake, na kila mtoto uliye naye ni wa tofauti. Unaweza ukamuona wa kawaida kwa sababu hujui alichokibeba. Siku ukijua alichokibeba, utajua mtoto wako si mtoto wa kawaida, na utaanza kumpa malezi ambayo yanaendana na kile ambacho amekibeba. Tumekuwa tukiwalea watoto jinsi ambavyo tunaona, lakini sio sawa. Ni lazima tutoke na tuwalee watoto jinsi ambavyo walivyo na jinsi ambavyo wamebeba vitu ndani yao, kwa ajili ya matokeo chanya na kwa ajili ya matokeo makubwa katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Ukijua tofauti ya mtoto A, ukajua tofauti ya mtoto B, ukajua kila mtoto A amebeba na ukajua kila mtoto B amebeba, kinakusaidia hata katika malezi yao. Hata katika malezi yao yanaweza yakatofautiana. Nini mtoto wangu amebeba? Viwekezo gani mtoto wangu amebeba? Vipawa gani mtoto wangu amebeba? Ukivigundua hivyo, vinakusaidia kuweka mwelekeo sahihi wa watoto wako. Wakati tunaendelea na hili somo, jaribu kuvuta picha ya watoto wako, wavute watoto wako wote ulionao, ili tunapoendelea uendelee kuspoti vitu, uendelee kugundua vitu ndani yao. Sasa mambo ya kuzingatia ili uweze kujua vipawa, viwekezo vilivyopo ndani ya mtoto wako. Jambo la kwanza, Mungu anajua alichokiweka ndani ya mtoto wako. Muulize Mungu. Mungu anajua alivyoviweka ndani ya mtoto wako. Muulize Mungu. Sehemu ya kwanza ya kuanzia katika kujua kile ambacho mtoto wako amekibeba ni Mungu. Muulize Mungu, huyu mtoto wangu umempa nini? Ana viwekezo gani? Ana kitu gani ndani yake? Mungu atakwambia. Yeremia 1:5 anasema Mungu alimwambia Yeremia, nalikujua kabla, tangu huko tumboni mwa mamako nalikujua, nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii akana Musa. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia, wewe unauliza siku ya leo, wewe leo unasema ni mtoto mdogo, lakini mimi hapa Mungu nilishakujua toka huko tumboni ya mamako, nilishakuweka tayari kuwa nabii, nikaweka viwekezo ndani yangu, nikaweka vipawa ndani yangu toka huko tumboni. Mungu anamjua mtoto wako toka yuko tumboni. Historia yake ya maisha yake imeshaandikwa. Mungu anasema yeye ni Alfa na Omega. Maana Mungu anajua hatima zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia mwisho tokea mwanzo. Hivyo kwa habari ya mtoto wako Mungu anajua. Muulize Mungu. Ni lazima, hiki ni kitu cha msingi. Huwezi ukalea mtoto wako tu ukalea kivyovyote, hata kama ni malezi mazuri, lakini anaweza asiwe mazuri kwa mtoto wako. Haleluya. Ni somo gumu kidogo, lakini Mungu atatupa neema ya kuelewa. Hana alijua mtoto wake amebeba nini. Nani alimwambia? Mungu alimwambia. Ndio maana Hana alijua kwamba Samueli huyu ni nabii wa Bwana. Hivyo hata kama mimi Ana nimekaa muda mrefu bila kupata mtoto, ningetamani Samueli wangu niishi naye, nikae naye, nifurahi naye, nicheze naye, lakini malezi ya namna hiyo hayamfai Samueli. Kwa nini? Samueli ni nabii wa Bwana na malezi yanayomfaa ni lazima nimtoe mtoto huyu akakae na Eli ili apate malezi yanayoendana na kile alichokibeba. Haikuwa rahisi kwa Hana kumtoa mtoto wake aende akakae na Eli, wakati Ana ametamani mtoto na mke mwenzie amemlingishia sana kwa habari ya watoto.
Manake Ana alimtoa yule mtoto akakae kwa Eli. Kwa nini? Kilichomlazimisha, alijua Samuel amebeba nini, ikamwelekeza Samuel amlee namna gani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaangalia kwamba Hana kumbe alipomtoa Eli, bado alipokuwa nyumbani kwake alikuwa kama mtu ambaye hana mtoto. Haikuwa rahisi. Lakini mtoto wangu amebeba nini? Samueli alibeba kitu ndani yake ambacho kilimlazimisha lazima asikae katika mikono ya wazazi wake. Kile kitu alichokibeba hakiwezi kuwa, akapelekwa kwa Eli. Sijui kama unanielewa. Rebeka alijua, alibeba mapacha ndani yake, alibeba Esau na Yakobo, lakini alijua wale aliowabeba wamebeba nini. Ndio maana akasema mkubwa atamtumikia mdogo. Hakujua kawaida tu, alijua toka wako tumboni. Kwa hiyo hata katika malezi alijua hapa ni lazima mkubwa atamtumikia mdogo, mdogo ndiye atakayekuwa mkubwa. Na unaweza ukaona kile kichwa kinaendelea. Watoto wangu wamebeba nini? Kile watoto wamebeba kinaamua malezi katika maisha yao. Sasa cha kushangaza ni kwamba hata mama yake Musa alijua kile Musa amebeba. Katika kitabu cha Kutoka anasema yule mama alivyoona kwamba huyu mtoto ni mzuri, Biblia ya Kiingereza wametumia goodly. Alivyoona kwamba huyu mtoto ni mzuri, akamficha. Akamficha. Ule uzuri aliouona sio wa sura. Aliona Musa kile alichokibeba. Akasema no, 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 no. Huyu alichokibeba haiwezekani. Nitamficha kwa gharama zote, kwa sababu huyu ndio kiongozi wa baadaye. Huyu ndio atakayewaokoa wana wa Israeli. Akamficha. Biblia inasema alipoona ni mzuri akamficha. Alianza kuona amebeba nini, akamficha. By any means, hata kama watoto wa kiume wote wanauawa, lakini huyu kwa alichokibeba ni lazima nimlinde kwa gharama zote. Akamficha. Asa baada ya miezi mitatu alipoficha kumficha, ndipo akapata akili na strategy na namna gani ya kuweza kumfanya huyu mtoto aendelee kuishi. Akamweka katika kale kikapu kadogo. Alikuwa anajua nini Musa amebeba. Ni lazima tujue nini watoto wetu wamebeba. Na Mungu anasema mapema sana. Mungu anasema mapema mno. Muulize Mungu. Muulize Mungu. Na Mungu atakwambia. Haleluya. Haleluya. Hata Yesu alipokuja kama mtoto hapa duniani, Mungu alisema na Bikira Maria, tazaa mtoto wa kiume. Na uweza wake utakuwa mabegani mwake. Mungu anajua. Mungu anajua kile mtoto wako amebeba. Muulize. Jambo la pili, mambo gani ya kuzingatia ili niweze kujua viwekezo na vipawa na vile ambavyo viko ndani ya mtoto wangu? Anza kumfuatilia mtoto wako. Ai. Anza kumfuatilia mtoto wako. Tumewaacha sana watoto. Hatuwafuatilii sana watoto. Tunaacha watoto waishi tu wanavyojisikia. Anza kumfuatilia mtoto wako. Furahi unapopata muda, kwa sababu ni muda mzuri wa kumfuatilia mtoto wako. Kuna wakati nilishangaa, imefika wakati saizi wazazi watoto wetu wakiwa likizo, wakati baada ya masomo tunakasirika, yani kwamba hii mtoto bwana, haya shule tu ifungue, shule tu ifungue, tunachoka. Ana. Mungu atusaidie. Anza kumfuatilia mtoto wako. Ule muda unaopata kukaa na mtoto wako, mfuatilie mtoto wako. Likizo yuko mtoto wako, enjoy kukaa na mtoto wako. Anza kumfuatilia mtoto wako, utaanza kuona vile mtoto wako amepewa. Hatujui vile watoto wetu wamebeba nini, kwa sababu hatuna muda wa kufuatilia watoto wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kweli maisha yana mambo mengi. Tuko katika kutafuta pesa, tuko katika kutafuta mkate wa kila siku, lakini haitabadilisha kwamba Mungu alituamini na watoto aliotupa. Mungu alituamini na watoto aliotupa. Anza kumfuatilia mtoto wako.
ili uweze kujua vile ambavyo mtoto wako amebeba na ukamlee sawa sawa na vile inavyotakiwa. Pata shauku ya kujua mtoto wako amebeba nini. Penda kupata muda wa kutosha na mtoto wako. Hata kama muda umebana, ule ambao unaupata utumie huo. Muda wa likizo ambao upo na unakaa na mtoto, furahia. Tutoke kwenye hali, warudi shule, warudi shule. Jamani, mtoto anaanza kuwa mzigo kwa wazazi wake? Hapana, mtoto ni baraka. Hata kama ni mtundu kiasi gani, hata kama ni nini, ndo wakati wako wa kujua mtoto wako amebeba kitu gani, ili uweze kumuongoza katika ile njia anayotakiwa kuipata. Biblia inasema mfundishe mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata uzeeni. Unamfundisha hiyo njia impasayo, ndo ipi njia impasayo? Njia impasayo inaendana na kile ambacho amekibeba ndani yake. Mfuatilie mtoto wako. Hiyo ni kitu, ni muda sahihi ambao utafanya ujue mtoto wangu amebeba nini. Get time, get time. Chukua muda na mwanao. Namba 3, chunguza interest zake au vitu anavyovipenda. Ili ujue mtoto wako amebeba nini, tafuta vile vitu anavyovipenda. Mwanangu anapenda penda nini? Interest zake ni zipi? Angalia mtoto anapenda labda michezo gani, anapenda kusikiliza vitu gani, hujui. Anapenda kusoma soma vitu gani? Sio homework tu, vitu anavyopenda kusoma soma ni vipi? Anapenda kutatua tatua mambo gani akikaa ndani? Anapenda kusaidia saidia watu. Jaribu kutafuta interest za mtoto wako ni vipi, vitu gani anavyovipenda. Katika kule kutafuta unaweza ukajua kile ambacho mtoto wako amekibeba. Tafuta mtoto wako, tafuta, tafuta. Haleluya. Ni mara nyingi hatuwazingatii sana watoto kwa kigezo kuwa wanafanya utoto. Yaani hatuwachunguzi watoto, hatuwazingatii watoto kwa kigezo kwamba huyu mtoto ni mdogo. Kila anachofanya mtoto wako unasema ni mdogo. Hapana. Katika kila ambacho anakifanya mtoto wako, ukimzingatia zaidi, ukimfuatilia zaidi, ana kitu. Kuna kitu unaweza kugundua. Tuachane na habari ya kusema huyo ni mtoto, huyo ni mtoto. Hapana. Kuna kitu ambacho anakuwa amekibeba. Angalia, chunguza interest zake, chunguza vitu anavyopenda kuchezea, chunguza vitu anavyopenda kufanya, chunguza vitu anavyopenda kusikiliza. Utajua kile ambacho mtoto wako amekibeba. Haleluya. Kwa sababu vile mtoto wako anavipenda vinamjenga kuwa mtu fulani. Vile mtoto wako anavipenda vinamfanya kuwa mtu fulani. Hivyo mtoto anahitaji uangalizi ili aweze kuwa na mwelekeo salama. Hata kama alikuwa ana divert kwenye vitu vingine ambavyo anavipenda ambavyo sio vizuri, unaanza kumuelekeza kwenye vitu ambavyo vipo vizuri. Lakini mara nyingi katika interest zake, katika vile vitu anavyovipenda, vile anavyopenda kuvisoma, kuvisikiliza, kuviangalia, kuna kitu. Namba 4, jaribu kuwa, ili uweze kujua mtoto wako amebeba nini, jaribu kwa mara kwa mara unampa exposure ya mambo mbalimbali. Mtoe, muexpose mtoto wako kidogo. Kuwa naye kidogo, mpe fursa mbalimbali kidogo. Jaribu kuangalia namna anapokea. Ukimpa exposure kitu fulani, anapokeaje? Umempa fursa ya mambo fulani, ya kufanya kitu fulani, anapokeaje? Mfano, unampa fursa ya muziki, umeenda sehemu labda ya vyombo vya muziki, umekalisha pale, yeye anapokeaje? Umempeka kwenye sanaa, anapokeaje? Umejaribu kumwambia aandike story au nini, ukitaka kuangalia labda ana kitu cha uandishi, unaangaliaje? Unajaribu kumwangalia kama ana kitu cha utafiti. Unajaribu kuangalia kama ana vitu vya ugunduzi. Unajaribu kumexpose kwenye mazingira ambayo yanaweza yakamchochea kutoa kile kilicho ndani yake. Kwa sababu passion ya kitu mara nyingi, mtu akiwa na passion, anapenda kitu, kufanya kitu fulani, wala achoki wala nini, inaweza kukuelekeza huyu mtoto ana kitu gani. Je, unajua mtoto wako anaenjoy mambo gani?
Mzazi mwingine leo hata tukimwambia haya mtoto wako anapenda nini hajui, kwa sababu hana muda na mtoto wake, hana muda, hana huo muda na mwanae, hana kabisa. Kwa hiyo hajui chochote zaidi ya mtoto wake anapenda kula chips mayai, anapenda kula hivi, anapenda kunywa hivi, hivyo anajua. Mtoto wake anapenda kuvaa hivi, hivyo anajua. Lakini mtoto wako anapenda vitu gani? Ana kitu gani ndani? Hicho kitu huwezi kukijua kwa kukaa naye sekunde 2-3. Ni lazima uwe na muda naye. Na hicho ndo kitu cha muhimu sana kama mzazi kukijua kwa mtoto. Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Natamani utengeneze shauku ya kumjua mtoto wako. Namba 5, nini najua namna gani mtoto amebeba, kitu gani amebeba? Angalia namna mtoto wako anakuwa akiwa na watu wengine. Yaani mtoto anaweza akawa akiwa ndani kwako ametulia tu hivi, lakini akiwa na watu wengine ndio unaweza ukamuona tabia ya mtoto wako, unaweza ukamuona kitu gani how ana interact, zile social interactions zake. Unaweza ukamuona akiwa na watu wengine. Jaribu kumtafuta akiwa na watu wengine anaonekanaje. Mtoto kiongozi unamuona tu akiwa na watu wengine. Unajua kukiwa na kundi la watu, kiongozi ni automatic anaonekana. Kwa hiyo unaweza ukagundua mwanangu ni kiongozi namna anavyo interact. Mwanangu ni mpatanishi namna anavyo interact. Mwanangu ni namna hii namna anavyo. Mtafute, muangalie mtoto wako anavyokuwa na watu wengine. Kuna watoto akikaa ndani ametulia tu hivi, lakini akitoka nje sasa, he, huyu ni mwanangu. Mtafute katika social interaction. Umwangalie anaonekanaje. Mwache akae katika kundi la watu, umwangalie anakujaje. Namba 6, jaribu kumweka katika program mbalimbali. Siku hizi kuna program za coding, peleke program za ziada, peleke kwenye masomo mengine ya sayansi, extra classes, mpeleke katika program zinazomsaidia kujua stadi za maisha. Mtafutie program za ziada ukiachana na za shule. Ukishajua huyu mtoto anaelekea, jaribu kumtafutia zile ambazo zinaweza zikamjenga akawa kitu bora katika jina la Yesu. Jambo lingine ni namna gani unagundua vipawa na viwekezo ndani ya mtoto wako. Muulize maswali. Jaribu kuwa unazungumza na mtoto wako, unamuuliza maswali mbalimbali. Nini anapenda, nini hapendi, anapenda kuwa nani, vitu gani anafurahia katika maisha yake. Jaribu kumuuliza maswali. Na hii muda wa kumuuliza maswali unahitaji muda. Huwezi ukawa unamuuliza mtoto maswali huko juu juu, hapana. Muulize maswali. Kaa unaongea naye in a friend way. Unaweza ukagundua vile vitu ambavyo anavyo mtoto wako. Sasa huwa napenda kusema kwamba watoto wa Isa, especially wa karne hii, wanajua mambo mengi sana sana, tofauti na sisi wa zamani. Kwa hiyo unapokaa naye kuzungumza, anaweza akakwambia mambo mpaka mwenyewe ukashangaa, hiki mtoto wangu kipo ndani yake. Mtoto wangu anajua kwa kiwango hiki. Namna nyingine ya kujua nini mtoto wako amebeba, jaribu kumuonyesha watu mbalimbali, uone kama anapenda kuwa kama hao watu. Watu wenye vipawa mbalimbali, wenye vipaji mbalimbali, watu wenye viwekezo mbalimbali, uone kama anavutiwa na wale watu. Pia inaweza ikakupa tips, ikakupa vitu fulani ambavyo yule mtoto amevibeba. Sasa tunamalizia hasara ya kutokujua alichobeba mtoto wako. Kuna hasara ya kutokujua alichobeba mtoto wako. Cha kwanza, kumwelekeza njia isiyo sahihi. Wazazi wa Samson walijua kile Samson alibeba, ndio maana waliweza kumlea inavyotakiwa. Huwa anapenda kusema kwamba ilikuwa sio kosa Samsoni kunyoa nywele, kwa sababu kunyoa nywele ni kitu cha kawaida, wala sio kosa, lakini hakikuwa kwa Samsoni. Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vizuri tu, lakini si vizuri kwa mtoto wako. Kwa nini? Kwa kile alichokibeba. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unamwelekeza mtoto katika njia ambayo sio sahihi. Kwa nini? Hujui alichokibeba. Machoni pako unaona ni vitu sahihi unavyomwelekeza, lakini havifai. Kwa nini? Kwa vile ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Ndio maana nasema kunyoa nywele sio kitu kibaya, lakini kilikuwa sio kitu kizuri kwa Samsoni. Kwa sababu ya nini? Kile alichokibeba. Na wazazi wake wasingejua, wangeweza kumnyoa nywele na wangeharibu hatima yake kabisa. Hautakuwa wewe kuharibu hatima ya watoto wako katika jina la Yesu. Wewe watoto wako utawajua na utawalea vile ambavyo inatakiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa swala mtoto, sio swala la unapenda nini juu ya mtoto wako, ni swala la amebeba nini.
Tusikae katika tunapenda nini kwa watoto wetu, tuwe amebeba nini ambavyo ndivyo ambavyo vitamfanya yeye awe. Hasara ya pili, ugumu katika malezi. Mtoto ambaye hujamuelewa alichobeba, ukawa unampeleka vile wewe unataka awe, siku zote malezi yanaweza kuwa magumu sana, kwa sababu namna unamlea ni tofauti na yeye alivyo. Kwa hiyo kunakuwa na resistance, kunakuwa na upinzani wa kile kilichopo ndani yake na kile ambacho wewe unampeleka kuwa. Kwa hiyo unaweza ukakutana na ugumu katika malezi ya mtoto fulani, kumbe ule ugumu unaokutana nao hujagundua tu nini mtoto wako amebeba. Ukijua nini mtoto wako amebeba ukaanza kumpeleka kwenye ile njia, hata malezi yanaweza kuwa mepesi. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna malezi unakutana nao ugumu katika mtoto wako fulani. Kwa nini unamlea tofauti na kile hicho kibeba? Kwa hiyo mnapata resistance kilichopo ndani yake na wewe unachompeleka, unapata upinzani automatic. Ukishajua kile ambacho kibeba, is automatic, inarahisisha katika malezi. Hasara ya tatu, inamgharimu mtoto mwenyewe. Kuna watoto wengi tunaweza tukawabadilishia hatima au tukawapitisha katika njia ambazo sio, ukajikuta mtoto anakutana na vitu ambavyo anateseka, anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu amepita njia sio ya kwake. Anakutana na changamoto nyingi. Kwa nini? Amepita njia ambayo sio ya kwake. Kama mzazi ukipotosha njia ya mtoto, kutomwelekeza kwenye vile ambavyo viwekezo ndani yake vipo na vipawa ndani yake vipo, maana yake anajikuta anachukua muda mrefu sana kujipata. Wengine ndio wanakuja kujipata wenyewe ukubwani, wengine wanajipata wenyewe muda umeenda sana. Ajua angejua hivi vitu mapema, maana yake angeshatengeneza msingi kuanzia huku chini kwenda juu. Lakini ilikuwa nafasi sio ya kwake, ilikuwa ni nafasi ya mzazi kujua kile mtoto amebeba na kuanza kumuelekeza kuanzia akiwa mtoto mpaka akiwa mtu mzima. Kwa hiyo usipo play part yako mzazi, inakuja kumgharimu mtoto. Asipopata neema ya kujua kile alichobeba, asipopata neema ya kujua viwekezo alivyobeba, anaweza akateseka sana, kumbe neema yake iko sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia kwa kusema mtafute mtoto wako. Mtafute mtoto wako. Mtafute mtoto wako. Ninaposema mtafute mtoto wako, manake jaribu kutafuta nini mtoto wako amebeba. Nini mtoto wako amebeba ndani yake. Wakati Yesu amepotea, wazazi wake walienda kumkuta katika hekalu, ndo akajua kumbe hiki tuliambiwa amebeba, lakini kinazidi kudhihirika kwamba hiki amebeba. Anasikiliza, yuko katika point of interest, yupo katika maeneo ambayo anapenda, yuko katika vitu ambavyo anapenda kwa sababu viko ndani yake. Wakampata huko. Mtafute mtoto wako, ujue nini vitu anapenda, ujue nini vitu amebeba. Kama ambavyo alimkuta yuko hekaluni anasikiliza mafundisho, yuko katika point, vile vitu ambavyo amebeba ndani yake anavifurahia, anafurahia kujifunza neno la Mungu, anajifurahia kujifunza maandiko kwa sababu kuna kitu amekibeba special. Wakamtafuta wakamkuta huko. Kaambia, mnanitafuta, niko nyumbani kwa babangu, niko the place of my interest, niko sehemu napenda kuwa, niko sehemu ambayo ndio sehemu yangu. Mtafute mtoto wako ujue yuko wapi. Mtafute mtoto wako ujue amebeba nini. Mtafute mtoto wako ujue ana viwekezo gani. Na Mungu atakupa hiyo neema, na tutapata kizazi chenye watoto wenye matokeo makubwa katika jina la Yesu. Hatutapata kizazi chenye watoto wanaoishi tu wanavyojisikia. Tutapata kizazi chenye watoto wenye matokeo kubwa katika jina la Yesu. Tuwekeze katika watoto wetu na Mungu atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu alibariki neno lake. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wetu Baba, kawasaidia watoto wetu. O shana makasate karaboko shata. O karaboko satana ma. Anasema watoto niliopewa na Bwana ni ishara na ajabu. Isaya 8:18. Watoto niliopewa na Bwana ni ishara na ajabu. Bwana, fanya watoto wetu kwa ishara na ajabu katika jina la Yesu. O karama kasata. Fanya watoto wetu kuwa mishale mikononi mwa shujaa. Tufanye wazazi kuwa mashujaa ili tukaachie watoto wetu kama mishale na wakafike mbali katika jina Yesu. Tufanye wazazi kuwa mashujaa wa kukaa na watoto wetu na kuwatengeneza watoto wetu kuwa vile ambavyo unataka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunawakabidhi watoto wa tuliopewa na Baba, tunawatoa katika kila giza katika jina Yesu. Tunawatoa katika kila giza katika jina Yesu, kila upotovu katika jina Yesu. Baba, tupe neema kama wazazi, tupe hekima kama wazazi ya kuwalea watoto vile ambavyo unataka, wa kuona vile watoto wetu wamebeba Ndani yao katika jina Yesu. Baba, fungua macho ya kila mzazi aliyesikiza neno hili, fungua masikio ya kila mzazi aliyesikiza neno hili Baba, na akaone tofauti watoto wake kuanzia leo, akawatazame tofauti watoto wake kuanzia leo, akaraboshata akawekeze ndani ya watoto wake kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamfunika kila mzazi aliyesikia neno hili Baba, ili neno lisianguke katika jina la Yesu Kristo, likalete matokeo katika jina la Yesu Kristo. Tunalibariki jina lako. Amen.